Watoto hawaogopi, wanakuja, na kwa sababu tuliwaambia lile dawati la jinsia na watoto sio la kwetu, ni la kwao wao, waje watuletee taarifa. Ndio maana wanakuja saizi. Siku nyingine watoto waliwahi kuja pale kutoka shule ya msingi moja hapo, wamesema tumekuja tu kuwatembelea. Sisi tulifurahi kwamba kumbe wameshaona kwamba hii ni sehemu yao sahihi ya kuja kutoa nini matatizo yao. Lakini sio rahisi kwa wewe mzazi kuambiwa hayo matatizo. Tunatamani sana waanze kuambia nyinyi nyumbani. Lakini kingine ambacho ni cha mwisho, naomba niwasisitize sana walezi, turudi kwenye majukumu yetu. Wazazi wengi saizi wanakuwa wako busy. Ubizi wako huo ndio utasababisha mtoto asiwe rafiki na wewe. Jamani, tunajua kuna majukumu ya kazi, lakini tupenge muda wa kuongea na watoto wetu. Sio mtu akitoka kazini. Kuna mtoto mmoja aliletwa dawati, tukamwambia mama yako huwa anafanya nini? Mamangu kutoka kazini anaoga, akioga anachati, haulizi hata kama mtoto amefanya homework. Tuna kesi study nyingi tu, tunapokea watoto pale dawati. Mtoto mkubwa miaka 13, anambia kwa nini hukumwambia baba kwamba baba mdogo huaga anakuingilia huku nyuma anakulawiti? Anasema hapana, baba ni mkali sana. Kumbuka mtoto wa form 1 tayari ameshaanza kufanyiwa hivyo vitendo. Sasa wewe sijui unajisikiaje kwamba ni bora angekwambia kuliko saizi unamtengeneza baba ambaye atakuwa sio baba kwenye familia yake. Ni bora kipi? Si bora kuongea nao? Kuongea na watoto wetu kuhusu matukio ya vitendo vya ukatili sio matusi. Ni tunaweza kuwasaidia kwa kuwa watajua kabisa hapa tunatakiwa tutoe taarifa. Lakini sisi kama dawati la jinsia na watoto tumejipanga, lakini hatuwezi kujipanga peke yetu bila nyinyi jamani. Sisi saa hizi kwenye shule karibia zote za hapa manispaa ya Morogoro tuna klabu za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwenye zile klabu tumeweka viongozi wao ambao wao sasa wanatuletea taarifa za ukatili ambazo nyinyi wazazi sasa mmeshindwa kuongea na watoto, wanaenda kuambia watoto wenzao shuleni.